Rarieda wamefanya maandamano ya amani kupinga kufungwa kwa shughuli za kampuni hiyo. Wafanyikazi hao wamelalama kufungwa kwa kiwanda chao kutamaanisha wao kupoteza kazi ambazo zinawasaidia kusukuma gurudumu la maisha. Lona Ombuya na kilio cha wafanyikazi hao.
Amri ya uhifadhi ilikuwa imetolewa na Mahakama ya Mazingira na Ardhi huko Siaya ikizuia kampuni ya Amlight na wafanyikazi wake kufanya shughuli za uchimbaji madini, uchimbaji wa dhahabu au madini mengine yoyote kutoka eneo hilo na kuagiza kwamba ombi hilo tarehe 22 Aprili mwaka 2024 kwa madhumuni ya kuchukua tarehe ya uamuzi juu ya suala hilo. Eunice Oluoch, mmoja wa wafanyikazi hao, amedai kuondolewa kwa amri hiyo ya mahakama, akibainisha kuwa madai kwamba tovuti yao haikuwa salama na haifikii viwango vinavyohitajika vya matarajio si ya kweli.
Ask Rarieda Artisanal Miners Savings and Credit Cooperative Society to reopen our company. We, the undersigned, hereby petition for the immediate reopening of Amlight Resources Limited Company, which has been unjustly closed by the Rarieda Artisanal Miners Savings and Credit Cooperative Society. Amlight Resources Company has been an integral part of our community.
Frederick Ochieng amekanusha madai kwamba shughuli za kampuni hiyo zilisababisha uchafuzi wa mazingira, wakishangaa ni kwa nini wanachama wa sako hiyo wana masuala ya shughuli zao pekee na bado kuna kampuni nyingine ambayo inafanya shughuli zinazofanana na hiyo na hakuna malalamiko yaliyowahi kutolewa kuhusiana na shughuli zao.
We have trainees, people training blasting, training weldings, and they will offer you certificate after the end of this thing. So they are not just employing you, also giving you skills. So we want to know, we are asking questions. What is happening here that is not happening there? What are we using that is not being used there?
Monica Adhiambo na Millicent Akinyi wamethibitisha kuwa kampuni ya Amlight Resources Company Limited imewasaidia kwa kiasi kikubwa, wakitoa mfano ambapo watoto wao wamekuwa wakisaidiwa karo ya shule na nyumba zilizojengwa kwa baadhi ya wajane. Kwa hivyo, wafanyikazi hao na wakaazi wameitaka serikali kuingilia kati shughuli za kampuni hiyo kurejeshwa.
Chenye nilikuwa naomba serikali watusaidie, watufungulie hii kampuni, kwa hii kampuni ndio ilikuwa inatusaidia sisi kama wanawake. Hakuna penye tunaweza pata school fees, hakuna penye vile tunaweza kula, hakuna vile tunaweza kaa isipo tu hii kazi.
Lona Lorraine Ombuya, Look Up TV.
Na tukisonga mbele, polisi mjini Kitengela wanamzuilia